Kifo cha Elisa Lam ni mojawapo ya visa vya kutatanisha zaidi katika historia ya uhalifu na mafumbo yasiyoelezeka. Mnamo mwaka wa 2013, mwili wa msichana huyu mwenye umri wa miaka 21 ulipatikana ndani ya tenki la maji la hoteli ya Cecil huko Los Angeles nchini Marekani. Kilichofanya tukio hili kuwa ni la kutisha zaidi ni jinsi kifo chake kilivyogubikwa na matukio ya ajabu, ikiwa ni pamoja na video ya kushangaza ya CCTV ilionyesha tabia yake ya kutatanisha akiwa kwenye lifti ya hoteli hiyo. Mpaka hivi leo hakuna maelezo ya moja kwa moja yanayoweza kuelezea ni nini kilichotokea, na tukio hili limeendelea kuwa fumbo kubwa sana duniani. Elisa Lam alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha British Columbia kilichopo nchini Canada. Alikuwa ni msichana mwenye akili, mchangamfu na mpenzi wa kusoma vitabu mbalimbali. Alikuwa na blogu yake binafsi inayoitwa Etherfield, ambako aliandika kuhusu maisha yake na mapambano yake ya ugonjwa wa bipolar, ambao huu ulikuwa ni ugonjwa wa akili. Na alikuwa akifanya safari ya utalii peke yake kwenda nchini Marekani, na hoteli ya Cecil ilikuwa ni moja ya sehemu alizopenda kwenda kutembelea. Hoteli hii ya Cecil iliyoko Los Angeles mjini California ni mojawapo ya hoteli zenye historia ya kutisha zaidi. Ilijengwa mnamo mwaka 1924, lakini baadaye ilihusiana na matukio mengi mabaya ikiwemo mauaji, vifo vya kutatanisha na watu waliopotea bila kuonekana. Lakini pia Richard Ramirez aliyefahamika kama The Night Stalker, ambaye huyu alikuwa ni muuaji hatari wa miaka 1980, pia alikaa katika hoteli hiyo. Pia Jack Anwiga, muuaji mwingine wa mfululizo, pia aliwahi kukaa katika hoteli hiyo, na kwa miaka mingi sana imekuwa ikiaminika kuwa hoteli hii imejaa nguvu za giza au hata laana. Elisa alifika katika hoteli ya Cecil mnamo Januari 26 ya mwaka 2013. Alikuwa akijaribu kusafiri peke yake huku akiwa anawasiliana na wazazi wake kila siku. Ilipofika Januari 31, ilikuwa siku yake ya mwisho kuonekana uraiani. Siku hiyo alitembelea duka la vitabu karibu na hoteli hiyo, ambapo mhudumu alisema kuwa Elisa alionekana kuwa ni mtu mwenye furaha, lakini pia alionekana kuwa na wasiwasi sana. Na baada ya siku hiyo kupita, Elisa hakuonekana tena, na wazazi wake waliripoti kupotea kwake baada ya kushindwa kuwasiliana naye. Polisi walianza uchunguzi na hawakupata dalili zozote zile za kutekwa au kushambuliwa ndani ya chumba chake cha hoteli. Mnamo Februari 13 ya mwaka 2013, polisi walitoa video ya CCTV ya lifti ya hoteli ya Cecil ambayo ilichukuliwa muda mfupi kabla ya Elisa kupotea kabisa. Na video hii ilizua mjadala mikali kwa sababu katika video hiyo Elisa anaonekana akiingia katika lifti, lakini lifti ilikuwa haifungi milango. Pia alionekana kama anajificha kutoka kwa mtu au kitu kisichoonekana, lakini pia kamera ikawa inamuonyesha akitoa ishara za mikono zisizoeleweka, kana kwamba alikuwa anaongea na mtu asiyeonekana. Elisa alionekana kuwa katika hali isiyo ya kawaida, kana kwamba anaogopa au anataabika kiakili. Na baada ya kuondoka katika lifti hiyo, milango ikawa inafunguka na kufunga ghafla bila ya sababu ya kueleweka. Video hii ilienea kwa kasi duniani kote na watu wengi walijaribu kuelezea kwa nadharia tofauti, kuanzia ugonjwa wa akili, nguvu za giza hadi uwepo wa roho au mizimu katika hoteli hiyo. Baada ya Elisa kupotea kwa wiki tatu, wageni wa hoteli hiyo walianza kulalamika kuhusu shinikizo la maji kuwa dhaifu, maji kuwa na rangi ya giza na kuwa na harufu mbaya sana. Mnamo Februari 19 ya mwaka 2013, mfanyakazi wa hoteli hiyo alikwenda kwenye paa la hoteli kuangalia matanki manne ya maji, na alipofungua moja ya matanki hayo alikuta mwili wa Elisa ukiwa uchi ukiogelea ndani ya maji.
Sasa yakaibuka maswali ya kutatanisha kuhusu upatikanaji wa mwili wake. Je, aliwezaje kupanda hadi juu ya hoteli? Paa la hoteli hii lilikuwa na mlango uliofungwa na kengele, lakini hakuna kengele iliyogunduliwa kuwa imewashwa. Lakini pia wapo wanaosema inawezekana alipanda kupitia dirisha la ngazi ya dharura, lakini haijulikani aliwezaje kujua njia hiyo. Lakini swali la pili, aliwezaje kuingia ndani ya tenki la maji? Tanki lilikuwa kubwa sana na lilikuwa na mfuniko mzito wa chuma, hivyo wengi walishangaa jinsi msichana mdogo wa umri wake alifanikiwa vipi kufungua mfuniko huo na kujifungia ndani peke yake. Lakini swali la tatu ni kwa nini alikuwa uchi ndani ya tenki hilo? Elisa alikutwa ndani ya tenki la maji akiwa uchi kabisa na nguo zake zilipatikana ndani ya maji karibu na mwili wake. Hii ilizua nadharia ya kwamba huenda alivuliwa kwa nguvu au alijivua mwenyewe kutokana na hypothermia, kwa maana ya baridi kali. Lakini baada ya uchunguzi wa mwili wa Elisa Lam, ripoti rasmi ilisema hakukuwa na dalili za unyanyasaji wa kimwili au sumu yoyote kwenye damu yake, na sababu rasmi ya kifo chake ilitajwa kuwa ni kuzama kwa bahati mbaya ndani ya tenki hilo. Lakini wengi waliamini kuwa taarifa hii haikutoa majibu ya kutosha kwa maswali ya msingi sana. Ziliibuka nadharia kadhaa kujaribu kuelezea kifo chake. Nadharia ya kwanza ilihusiana na ugonjwa wa akili kwa maana ya bipolar disorder. Elisa alikuwa na historia ya ugonjwa wa akili na watu wengine wanadhani alikuwa na kifafa cha akili kilichomsababishia kujiumiza mwenyewe. Hata hivyo, hakuonyesha dalili kali kabla ya tukio hili kutokea. Nadharia ya pili inasema pengine labda kifo chake kimetokana na mauaji au kufanyiwa mabaya. Watu wengine wanadai kwamba huenda alishambuliwa au kuuawa na mtu wa hoteli hiyo, lakini hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaoonyesha uhalifu huo. Nadharia ya tatu ni kwamba inawezekana kifo chake kimetokana na roho au mizimu ya hoteli ya Cecil. Kutokana na historia ya kutisha ya hoteli hii, watu wengine wanaamini kuwa Elisa alikutana na nguvu zisizoeleweka zilizomsababishia kifo chake. Kifo cha Elisa kinafanana na filamu ya kutisha ya Dark Water iliyoigizwa mnamo mwaka wa 2002, ambayo inahusu msichana anayetoweka na mwili wake kupatikana kwenye tenki la maji la hoteli. Licha ya uchunguzi wa kina, kifo cha Elisa Lam kimebaki kuwa ni moja ya mafumbo makubwa yasiyoelezeka. Video ya lifti, mazingira ya hoteli na jinsi mwili wake ulivyopatikana, yote yanaongeza utata zaidi. Je, alikuwa mhanga wa nguvu za giza au alijiua kwa bahati mbaya au aliuawa na watu wa hoteli? Mpaka hivi leo watu wengi bado wanajaribu kutafuta majibu bila ya matumaini yoyote. Hivi unadhani ni nini kilitokea kwa Elisa Lam?